Shalom mtoto wa Mungu, neno la Mungu linakuja kukuuliza kwamba leo chagua ni Mungu gani utakayemtumikia. Mungu anachoka na kubaki kwako katika njia mbili, njia ya kusitasita. Haujui kama uingie mu vya Mungu, haujui kama uingie mu vya dunia. Leo Bwana anakuja kukuuliza ni nani ambaye utamtumikia kusudi weye peke muroho yako ubakie bila kuhukumiwa hukumiwa na kitu. Kitabu cha Joshua sura 24 na mstari wake, ukitaka kusikiliza mzuri unaweza anzia kwa ya kwanza, lakini sisi tutaanzia kwa mstari wa 15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mutakaye mtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ngambo ya mto, ama kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao munakaa kati ya nchi yao. Nanyi kama mukiona ni vibaya kumtumikia Bwana muumba mbingu na nchi, muchagule kama munataka kutumikia miungu ya wababu zenu, miungu ya batate, miungu ya batate. Kwa sababu wengi katikati yetu, na mimi nikiwemo, mababu zetu walikuwa wanatambikia. Ilikuwa inafika siku tumepiga nyama kunyumba, unaona banaleta buchungu bwa kishenzi, bubichungu, bubipande bwa chungu, bumasahani bwa kutoboka, banabutia fasi moya hivi chini, banatia kanyama, banatia kasamaki, bakikunywa pombe, banatia pombe pale, banamimia mubuma kopo mumunini, kutambikia mizimu. Hiyo ni mambo ambayo watate wetu walikuwa wanafanya zamani, mababu zetu. Sasa Bwana anasema ikiwa mnaona kumtumikia Mungu muumba mbingu na nchi vinashindikana, mchague kwamba mnakwenda kutumikia hiyo miungu. Alafu tena anasema ikiwa tena mnaona kabisa kabisa vinashindikana, muamue kwamba mnataka kutumikia miungu ya Waamori ambayo tuko katikati yao kwa saa hii. Miungu ya Waamori. Leo kunakuwa miungu kaza wa kaza. Huku naikala hivi unakamata simu yako tu hivi kumkono, unaanza ona pornografi pale. Mchana mzima mtu ataona sinema za ngono, ataona, ataona, ataona. Chagua kwamba ni hiyo teknolojia ambayo imekuletea zambi ya zina ndani ya nyumba yako, imekuletea hali ya ndoa nyipya katika nyumba yako. Chagua miungu ya Waamori ambao tunaishi katikati yao sahihi. Chagua miungu ya teknolojia ambayo tumeacha, mingi wameacha Mungu kabisa, wanaingia kusoma, wanaingia kuma kompyuta, wanajifunza vitu kaza wa kaza, banajifunza dunia mzima, banaona jinsi gani dunia iko natembea, alafu wanaona kwamba Mungu hafai tena. Wanaona Mungu haiko kitu tena. Kitu kikubwa ni teknolojia ambayo iko naendelea, dunia inasonga mbele. Halafu watu hawajui kama hiyo teknolojia ni ingine miungu ambayo imeingia, sababu unakuta mtu ana simu tangia asubuhi mpaka jioni, hana hata muda wa kusoma neno la Mungu, hana hata muda wa kuomba, hana hata muda wa kuhubiri. Alafu tena tunafungwa tena, wengine wanafungwa na dini. Dini inafunga watu, unakuta mtu anafungwa na dini yake, lakini nakuja kukutangazia na kukwambia toka katika dini yako, toka mwa ile dini yenyewe uko ndani, dini, toka mwa hiyo dhehebu. Utasema sasa uko unaniambia nitoke mzehebu niende wapi? Nitoke mdini niende wapi? Uko na sheria za dini. Dini yetu, dini yetu, dini yetu shie hatukulake hiki, dini yetu hatuowake hivi, dini yetu shie, dini yetu. Dini, hakuna dini itafikisha mtu mbinguni. Bwana anataka umupe roho, mwili na nafsi yako. Biblia inasema wanaoongozwa na roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ongozwa na Mungu. Tena tumupende Bwana kwa moyo wetu wote, kwa nguvu na kwa akili zetu zote. Chagula leo ni Mungu gani utakayemtumikia. Ikiwa ni huyu Yesu Kristo aliyevua uungu wake akauacha mbinguni akavaa hali ya utu akakuja kukukufia we msalabani. Anataka umupe maisha yako huyu Yesu, mupatie maisha yako aitawale na iongoze. Chagua leo ni Mungu gani utakayemtumikia. Kama ni Mungu muumba mbingu na nchi, chagula.
Kama ni miungu ya bababu yako kutambikia na kwenda kwa wafumu, kwa waganga na kwenda kwa Freemason na mengine, chagua. Hapana kuchanga changu uko munyumba ya Mungu, uko mudunia, uko nazini, uko naimba, unafanya vya Mungu na vya dunia unatwala na vya huko unabeba. Parapanda ikilia hautaweza kuisikia. Utabakilia katikati, sababu mbinguni hakutenda watu wenyewe iko wavuguvugu. Mbinguni kutenda wale waliosafishwa kwa damu ya Yesu, wakatakasika, wakafua mavazi yao kwa damu ya Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Chagua leo ni Mungu gani utakayemtumikia. Akaendelesha kusema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagua kumtumikia Bwana wewe na nyumba yako. Bwana huyu Mungu muumba mbingu na nchi, huyu Bwana aliyeacha uzuri wake mbinguni akakuja kukufia msalabani. Chagua kumtumikia Yesu, atakupa uzima wa milele. Lakini ukitumikia dunia utakunjwa kama karatasi pamoja na dunia, utatupwa katika tanuru la moto pamoja na dunia. Yesu anakuja anasema hivi, leo anza kuchagua, kwa sababu yeye yuko mlangoni anakuja kufanya nini? Kulipa kila mtu kadiri ya matendo yake aliyoyatenda hapa duniani. Ndio maana nataka kila mtu awe safi. Anza kuchagua ni utatembea katika njia ya Mungu kabla hujafa, kabla parapanda ijalia. Ni uamuzi wako wa kuchagula ni njia gani utaitembelea leo. Ikiwa ni njia ya wokovu, tembelea njia ya wokovu. Ikiwa ni njia ya teknolojia, unasahau Mungu, kusoma, kazi, chakula, mengine hivyo tu ndio vyoko, ama kuoa, kuolewa, kuuza manyumba, magari, kuvala makoti, mabaze, vitu vya dunia tu ndio vyoko amo. Unasahau kama utakufaka. Unasahau kama siku moja utaenda kutoa ripoti mbele ya Mungu. Mungu akusaidie sana na Mungu akutie nguvu, akufungule macho ya roho yako yatiwe nuru. Kuko wengine macho ya mioyo yamepigwa ganzi, hawaoni tena kwamba baada ya haya maisha kuna mengine maisha. Mungu atuwezeshe, wewe na nyumba yako tumtumikie Bwana. Wewe na Mungu wako ishi maisha ya kutubu na kutengeneza. Wewe na nyumba yako ishi maisha ya kutakasika na kumtafuta Bwana kila siku. Mimi nikazane na wewe ukazane, siku moja tukutanane katika ufalme wa mbingu. Ishi maisha ya kutubu, ishi maisha ya kusoma neno, ishi maisha matakatifu. Achana na dhambi zote ambazo zingeweza kukuangamiza, zitume parapanda ikilia ushinde kuisikia. Kwa hiyo Mungu wa mbingu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amina. Mungu bariki, saidia huyu mama, saidia huyu mpendwa, tupe nguvu ya kuishi maisha matakatifu, tupe nguvu ya kukupenda wewe Yesu peke yako, tupe nguvu ya kukuamini kwa kweli na kwa haki, tupe nguvu tuishi maisha ambayo tatukuta tuko tayari tukifua mavazi yetu katika damu ya Yesu Kristo. Tupe kushinda dunia, tupe kushinda mwili, tupe kushinda dhambi katika jina la Yesu. Tutoke katika madhehebu, tutoke katika madini. Madini zingine zinatufunza kuchukia watu, zingine zinatufunza kukunywa pombe, zingine zinatufunza kwamba wewe unajali ndani hujali nje, hazitufundisha kutubu na kuachana na mabaya. Mungu tusaidie, tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu aongoze kanisa, aongoze bibi harusi. Tutie nguvu Mungu na utusaidie, utupe mwisho mzuri Baba, katika jina la Yesu.